Fedha zinatengwa kwa ajili ya miradi mikubwa ya kimkakati pamoja na miradi ya huduma za jamii. Tunapongeza Mheshimiwa Rais, ndugu zangu, naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini ndugu makamu mwenyekiti, nichukue nafasi hii kupongeza wewe pia kwa usimamizi mzuri wa ilani ya uchaguzi, ambapo kwenye majimbo yetu iko miradi mikubwa inayoendelea. Tunashukuru sana kwa kazi kubwa mnayofanya na tunawapongeza sana. Ndugu makamu mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi hawa wa kata ya Lagaya, kwa moyo wa dhati nichukue nafasi hii kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali kwa miradi mingi iliyokuja mahali hapa. Lakini ndugu makamu mwenyekiti, kulikuwa na mgogoro wa maji eneo hili, wananchi walihangaika kwa muda. Nikishukuru sana Chama cha Mapinduzi, tulipata ziara ya Comrade Chongolo, katibu mkuu wa chama. Jambo hili limemalizika, wananchi hawa leo wana furaha kubwa sana. Na ndugu makamu mwenyekiti, wamenituma nikushukuruni sana Chama cha Mapinduzi na pia kuishukuru serikali kwa kazi kubwa iliyofanya katika kuhakikisha wananchi wanakuwa salama, wanaofanya shughuli zao bila kuwa na changamoto iliyokuwepo. Ndugu makamu mwenyekiti, naomba niseme maneno machache. Kwa mwaka wa fedha 22/23 kwenye jimbo hili, ndugu makamu mwenyekiti, kwa upande wa afya tulipokea shilingi bilioni 4.1. Tumejenga vituo vya afya vinne, vitatu kutoka serikali kuu, lakini kituo kimoja kinajengwa kwa fedha za mafuta ndani ya halmashauri. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa kazi hii kubwa, lakini tumemalizia mazahanati katika maeneo mbalimbali katika jimbo hili. Ndugu mwenyekiti, upande wa elimu kwa mwaka wa fedha 22/23 tumepokea bilioni 6.1. Tumejenga madarasa yasiyopungua 110. Jamani, makofi kwa namna hiyo. Ndugu mwenyekiti, tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la halmashauri. Tulikuwa tunapanga, lakini leo tumeshahamia kwenye jengo letu, na kwa mwaka fedha 21/22/23 tumepokea shilingi bilioni 1 na milioni 200. Na tunapozungumza Mheshimiwa mkurugenzi na sisi madiwani tumeshahamia kwenye jengo letu la utawala la halmashauri. Mgogoro kwa wananchi na watu, mwenyekiti, ardhi haiongezeki, watu tunazaana. Nikombe sana usaidie, kuna migogoro ya wawekezaji na wananchi wenye hasa bonde la Kiru mpaka kule kata moja inaitwa Magara kule, bonde lote lilikuwa na migogoro mingi sana muda mrefu. Nikombe sana mzee wetu tusaidie. Basi wewe chia neno pale, mimi naamini mambo yatakaa salama, wananchi wetu wafanye shughuli zao za uchumi bila usumbufu wote. Makamu mwenyekiti, jambo lingine ni usambazaji wa umeme. Tunaipongeza serikali sana, imefanya kazi kubwa kwenye wilaya hii, ilikuwa bado vijiji 18. Ninapozungumza mkandarasi ameshapita kote, lakini naomba makamu mwenyekiti, bado kasi si kubwa, tusaidie kusukuma kidogo walau wananchi wapate umeme. Kwa mfano kata hii kila tuna vijiji vitatu vyote vina umeme, lakini ni hapa kwenye center ukisogea kidogo kilomita kadhaa hali kidogo si.
Ambao wengi mlikuwa mwijui. Huyu bwana Sillo alikuwa anasoma FM pale, alikuwa hataki siasa. Mimi nikamwambia wewe ingia kwenye siasa, unajua kuongea. Akasema huko kuna vurugu sana, huko kuna vurugu sana. Sasa hivi mwambie Sillo toka kwenye siasa, mtagombana mpaka ukome. Na amekuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge. Kwa hiyo mimi namfahamu, ni rafiki yangu, tumekuwa wote na nina uhakika hata wasumbua. Na ndio maana hata ile swala la maji dakika 5 tu mmeona sasa hivi mmeanza kutumia maji bora. CCM oye! Lakini nichukue fursa hii makamu mwenyekiti kuwaasa wana CCM wenzangu, tupendane, tuache fitna, tuache kuchukiana. Taifa la Tanzania ni moja, Mungu katupa tupendane, tuishi kwa pamoja. Na bahati nzuri Dareda wote mna sura nzuri. Yaani tukiangalia mbele hapa tunasema la, Mungu kawabariki. Sasa tupendane. Upendo ndio unaotufanya tusiwe maskini, tuishi kwa pamoja. Mkifitiniana kwenye chama, mkifitiniana kwenye majumba, mkifitiniana nyumbani, hamtasonga mbele. Kwa ombi langu kubwa, na tuondoke hapa Dareda na makamu mwenyekiti ajue tumewaachia kwamba mtabaki mkifanya nini? Mkipendana. Hakikisha usilale bila kupata neno linaitwa asante. Maana ya asante, umetenda jema. Hebu nipeni na mimi asante yangu. Na mimi nitalala vizuri leo. Kwa hiyo hakikisheni wananchi wa Dareda mnapendana na mnaishi kama kitu kimoja. Na sio Dareda, ni Babati yote, kata yote. Kata yenu inaitwa Ayalaga, kata yote Ayalaga, Kata zote 25 za jimbo hili, lakini pamoja na mkoa mzima wa Manyara. Mwisho ni shukuru
Katika mkoa wetu chama na serikali hatutenganishiki na wananchi ni kitu kimoja. Nikamjulisha pia kwamba sisi Manyara katika serikali kutekeleza ilani tunapenda uwekezaji, tunapenda uwekezaji. Na ninyi watu wa Ayalagaya ni mfano. Leo Nelson yuko hapa. We thank you so much, Nelson. You did it. We thank you so much for the projects in this area. Asante sana Nelson. Na lile tatizo limeisha, au sio? Kwa hivyo nilimwambia
Ndugu Sillo amepata bahati, na hiyo bahati asingepata kama sio ninyi. Ninyi mmemchagua kuwa mbunge. Kule bungeni wabunge wenzake wakaona haitoshi, wakamchagua kuwa mwenyekiti wa bunge. Spika akiondoka, mwenyekiti, simemwona pale, mwenyekiti wa spika anakaa pale, anaendesha bunge. Sasa nataka mbunge mwingine tena baadaye. Akija mtu, simzuii mtu, kwa sababu ni demokrasia. 25 mtu akitaka kuchukua fomu ruksa, lakini muulizeni swali moja, kitu gani unachoweza kwenda kufanya ambacho Sillo hawezi kufanya? La pili, huyu wabunge wenzake wamempima, wako wabunge 400 pale bungeni, wakamuona pale bungeni kuna kamati ngapi jumla? Kuna kamati 18. Kamati muhimu kubwa yenye nguvu na bora kuliko kamati zote bungeni ni kamati ya bajeti. Inapanga mapato na matumizi ya nchi hii, inagawa fedha kwa kila mtu. Mwenyekiti wake Sillo. Sasa huyo anayetaka kushindana na Sillo anataka kufanya nini? Simzuii mtu, lakini nitamshangaa. Sijui mmenielewa? Msije mkaenda kutangaza mkasema amekuja makamu mwenyekiti hapa amesema ni marufuku mtu kugombea. Ruksa kugombea, lakini vile vile kidogo nitakushangaa. Ndugu Sillo amefanya kazi kubwa sana, amefanya kazi ambazo na ninyi mnaziona. Ameeleza mambo mazuri yaliyofanyika kwenye jimbo lake, lakini vile vile ameniambia matatizo yaliyoko. Tatizo la kwanza, kuna wananchi wana tatizo la ardhi. Kabla sijasema hilo, mlikuwa na tatizo la maji hapa kubwa sana. Kuna mradi wa maji umetengenezwa na Karim Foundation na Bwana Nelson kaenda kukusanya hela huko alikokuwa, hamjui kazipataje. Yeye mwenyewe ametafuta watu wenye roho njema kazileta hapa, halafu fedha zimekuja hapa, kuna watu wanataka kuzidandia, wanataka kutengeneza fedha, hawakuleta wao, ujenzi hawafanyi wao, mradi sio wao, mradi ukikamilika wanataka kujiingiza huko ndani. Sasa kama ninyi hamkujenga, hamkuchangia, kwa nini mnataka kuusimamia huo mradi? Huyu ndugu Nelson kaleta huu mradi kwa ajili ya wananchi. Do you speak Swahili? Kidogo sana. That is enough for you. Afanya kazi nzuri. Kaangalia watu wa Alagaya, kaangalia watu wa Dareda, kasema hawa wanahitaji maji, Anahitaji shule, anahitaji vituo vya afya, kajitolea, anahitaji kuungwa mkono, anahitaji kupunguziwa mikwara na matatizo.